Wewe unakuwa ofisini, anayefanya operation yuko Bwana Peter hapo, ili yeye Bwana Peter huyu bwana nafikiri si uyabebe tu hayo, uyabebe. Mimi naamini itumike busara, angalia maeneo yale ambayo vijana wanaopita kuna matatizo yale madogo madogo, hemu yatatue. Kero hapa sio kwamba wrong parking wanaelewa, ila shida iliyokuwepo kuna maeneo mengine ambao anajua kabisa hapa ameonewa, wanatakiwa ukae uwasikilize. Yaani sio kwamba mtu akifanya kosa asiadhibiwe, lakini kuna maeneo mengine unajua kabisa ili siyo kosa. Mfano nakupa kitu kimoja, unapotoka Mama Joni au Soweto hapo, mtu anaweza akaamua akakuta barabara jamu, akaingilia pita safari nani hapa Paradise, akaingia ile barabara pembeni huku kuondoa msongamano barabarani, anapitiza mpaka Kiwira aingie main road. Lakini mtu akiomba ashushe tu kwenye service road ile, wakimuotea tu faini ya 50,000.
Nataka unipe wiki moja niweze kutengeneza taarifa, lakini lazima nikamweleza injinia kwamba huu mzigo.
Kwa hiyo vitu kama hivyo jaribu kuweka majibu sahihi, sababu siku ya siku sisi tunataka ufanye kazi kwa amani. Hawa watu ni wadau, hawagomi kulipa ushuru, jua moja, ila kwa tabia ambao wanaokamata wanaoonesha, ipo siku watakuja kugoma hao hao.
Ndio.
Kwa hapa ndio itumike busara na yanayosemwa leo yatekelezeke, isije kuonekana tunaongea tu hapa afu vijana wako wakaendelea kuwanyanyasa wanachama. Karibu sana.
Swala la ushuru ni uzalendo katika jiji la Mbeya, na mkitaka barabara zitengenezwe lazima mlipe ushuru. Haya makosa ya wrong parking haya yakwepo uzembe wa dereva. Dereva anapoegesha holela kwa sababu anaona anakamatwa. Tunasikilizana? Kwa hiyo swala la ushuru ni lazima ushuru, unapokanyaga barabara za TARURA, unapofanya biashara ulipe ushuru wa maegesho. Wrong parking, wrong parking, wrong parking.
Msikilize, msikilize, msikilize. Wrong parking eka ngapi au muda gani?
Nisikilizeni kuhusu wrong parking.
Sikilizeni.
Kile kitengo cha wrong parking hicho kinahusu dereva ambaye ni mzembe, sio kukamata kamata kila mtu. Dereva unapokosea kwenye eneo liruhusu utakamatwa. Wewe kama dereva, kibao kinakukataza eneo hili usisimamishe bajaji yako usipakie hapo, lazima uheshimu kile kibao.
Halo, tusikilizane, tusikilizane. Tumpe nafasi, tutampiga maswali, tumsiwe na wasiwasi. Nyewe subirini amalize, tutawapa nafasi maswali mawili.
Bana jamani, ukiwa kama dereva heshimu vibao vilivyowekwa barabarani. Kama kinakukataza usishushie hapo, usipakilie hapo, usishushie hapo. Ila mengine kama nikusamia wrong parking, nitaenda kwa injinia wa TARURA wa jiji, atanipa maelekezo, nitapeleka kwa viongozi wenu kwamba tumeshauriana wrong parking iwepo au isiwepo. Msikilizane. Sasa mnapoongea wote hatutapata suluhu saa hizi hapa. Ila mimi nina bosi wangu ni injinia wa jiji, naye atanielekeza maelekezo kuhusu wrong parking. Kwa sababu nipeni wiki mbili nimpelekee, anipe taarifa, nipeleke kwa viongozi wenu. Kama mtaua.
Halo. Halo, halo, halo. Halo, naomba tusikilizane kidogo. Nafikiri meneja naomba nisikize kidogo. Najua yeye Mara nyingi vijana wake huwa wanakamata sana. Kwa hiyo nilichomwambia aje aone watu wanaowakamata azungumze nao, na ndio maana anaonekana hapa majibu anashindwa kuyanyoosha vizuri. Niwaombe madereva bajaji, kwa sababu tunaamini yeye kapewa dhamana ya kusimamia kwa mujibu wa sheria, lakini naye anatakiwa nini? Sheria. Kwa hiyo jukumu letu sisi tuseme pale kwenye mapungufu, anatakiwa aseme tu kwamba tumesikia, tuyafanyie kazi. Mimi nafikiri ndio busara hiyo. Yeye kama yeye aongee tu kwamba tutawafanyia kazi yale tunapoonewa hatajitokeza tena. Ndio jibu anatakiwa aseme hilo. Kwa sababu ndugu,
Sikizeni jamani. Bajaji oye. Bajaji oye. Na heshimu na mwenyekiti na kuheshimu wazazi wako mzuri, ila swala hili mwenyewe naenda kulifanyia kazi kwa engineer, nitaleta kwa ndani ya siku 3 na vijana wangu nitakaa nao. Hilo siwezi kulifuta mwenyewe bila maamuzi ya engineer. Sababu nikilifuta nitaharibu.
Bajaji oye! Bajaji oye! Hebu naomba tutulie, sawa eh? Tunataka suluhu, si ndivyo? Tunataka suluhu, si ndivyo? Tuwe wavumilivu. Amesema hivi, yeye sio mtu wa mwisho, si ndivyo? Anayabeba, anaenda leo kuyafanyia kazi, alafu ndani ya muda mfupi kama wiki siku 3 atarudisha majibu.